COVID-19 ilibadilisha maisha yetu sote kwa kiasi kikubwa. Tukanawa mikono kwa sabuni mara kwa mara.
Tukaepuka ukaribu na watu, tukapunguza na safari.
Na kukaa nyumbani mara nyingi tulivyoweza. Hebu chukua dakika moja kutafakari mabadiliko haya yalivyo.
Zaidi ya wakimbizi 240,000 wanaishi katika kambi hapa nchini Tanzania. Hawa ni watu waliokimbia makazi yao kuhofia mateso na ukatili.
Wanawezaje kunawa mikono yao wakati ambapo hakuna maji tiririka? Je, inawezekana kuepuka ukaribu miongoni mwao wakati ambapo kuna wakimbizi zaidi ya 4,000 wanaishi ndani ya kilomita 1 ya mraba?
Wanawezaje kubaki nyumbani siku nzima wakati wengi wao nyumbani ni kama hema? Tunapoadhimisha Siku ya Wakimbizi Duniani Juni 20,
Tuchukue muda kidogo kutafakari namna ambavyo virusi vya korona vimeathiri maisha ya ndugu zetu wakimbizi. Wakati huo huo, tuwasherekee, tuwapongeze wakimbizi walio mstari wa mbele katika mapambano dhidi ya virusi vya korona.
Baadhi yao wanatumia ujuzi wao kutengeneza barakoa kwa ajili ya jamii, lakini wengine wanatumia muda wao kuwaelimisha wenzao jinsi ya kuwa salama ama namna ya kuwa salama.
Tunawashukuru kwa jukumu hili muhimu la ushujaa. Kila mmoja ana mchango endapo akipewa nafasi katika jamii, hata wakimbizi.
Hivyo tusherekee ushupavu wao, ushujaa wao na uvumilivu wao.
Tupo pamoja katika hili na pamoja tutaondokana na hili tukiwa imara. Kila hatua ni muhimu. Every action counts.